Nyangindu Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweka maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ninapongeza kwa majibu mazuri serikali kwa namna ambavyo wameweza kutolea majibu katika swali hili. Lakini barabara hii ya Kolandoto kwenda Mwangongo Kishapu ikiwa na kilomita 53 imekuwepo katika mpango wa utekelezaji wa ilani ya mwaka 2015 2020. Lakini barabara hii haikuweza kutekelezwa katika kipindi hicho. Swali, je, serikali haioni umuhimu sasa pamoja na ilani kuainisha kuwa barabara hii sasa itakwenda kutekelezwa katika mpango wa miaka mitano kwa maana ya 2020 na 25? Imeweka umuhimu wa kuhakikisha kwamba barabara hii sasa inatekelezwa tofauti na kipindi cha miaka mitano ambayo haikuweza kutekelezwa kabisa. Lakini swali la pili, barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika ni barabara ambayo ni trunk road ambayo kimsingi uchumi wake na uchumi wa wananchi wa wilaya Kishapu unaitegemea sana, na hasa katika kusafirisha mazao kama pamba, mtama na mazao mengine. Lakini barabara hii Mheshimiwa Naibu Spika ni barabara ambayo itaenda kuunganisha takribani mikoa mitatu mpaka minne, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Singida hadi mkoa wa Arusha ambako itapita Sibiti na Oldeani huko Arusha. Nilikuwa naomba serikali itoe tamko akuipa umuhimu barabara hii ili mradi iweze kuchochea na kuharakisha maendeleo katika mikoa hii. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Butondo mbunge wa Kishapu kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Butondo lakini pia wabunge wote ambao barabara hii inawahusu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ya Kolandoto Mwingogo hadi Oldeani B ni kweli barabara ni trunk road, barabara kuu. Kwa hiyo serikali inatambua umuhimu wake na ni kipaumbele cha serikali kuhakikisha kwamba barabara zote ambazo ni trunk roads zinakuwepo kwa kiwango cha lami. Katika jibu langu la msingi ambalo ni la utekelezaji wa ilani ya 2015 15 2015.